Hili unapinga au labda utawasiliana na mtendaji wako au inakuwaje?
Unasema
Walifahamu.
Jambo hili unalifahamu?
Mimi nataka niongee na dalali, mbona dalali anipigii?
Ah, basi ongea naye hapo.
Mwenyekiti. Niko nao wateja, kwa hiyo walikuwa wanaangalia mikataba mlikopiga muhuri na kusaini, kwa hiyo wanataka kujua swala unalifahamu au ulifahamu. Tuko nao hapa. Nimeweka loudspeaker. Nimeweka loudspeaker wanakusikia yani. Kwa hiyo sema unalifahamu, ndicho wanataka kujua hapa.
Ndio maana kwa mimi muhuri wangu upo, saini yangu ipo, namba yangu.
Mwenyekiti, habari yako?
Salama.
Ukiwa kama mwenyekiti, hii simu tumeweka loud speaker, tuko watu zaidi ya 15 au 20. Wote tunakusikiliza wewe. Wewe ndio unatakiwa utoe go ahead kwamba hii eneo unalijua au hulifahamu.
Au aje
Hem, subiri kwanza ongee basi.
Sasa naongea na nani kwenye hiyo simu?
Mimi naitwa Suzy Baltazari, niko Clouds.
Huyo ni mteja.
Na ni mteja hapa.
Labda niongee, naomba mnisikie vizuri. Hivyo ni viwanja halali na vinauzwa na vimepimwa. Ila anayeuza hapo ni Mr. Yona. Hata kama kuna mwingine anauza mimi sifahamu. Mambo yamenyoka. Unaelewa? Na hela nimempa hapa leo katika hapo.
Okay, tumekusikia.
Ninyi naelewa vizuri.
Sisi tulichokuwa tunataka kufahamu, unalifahamu eneo la Mr. Yona kwa sababu ndo tumeonyeshwa sisi hati kwamba
Nalifahamu eneo la Yona.
kwa hiyo hakuna matatizo yoyote.
Hakuna shida yoyote.
Sawa. Kuna yoyote ana swali na mwenyekiti?
Hapo hatuna maswali.
Ah, tuna maswali, tutakutafuta kwa wakati wako mwenyekiti.